Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kupunguza riba. Benki Kuu ingependa kuona kuwa riba inapungua hadi kufikia digit moja, iwe chini ya 10%, ama ikizidi sana isiende juu ya 10%, ili wawekezaji wetu wa ndani waweze kukopa na kupeleka mikopo hiyo kwenye kukwamua, kwa mfano, sekta ya kilimo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo Benki Kuu inachukua ni kupunguza kiwango cha sehemu ya amana za mabenki zinazotakiwa kuwekwa Benki Kuu. Lakini hatutapunguza kama tulivyopunguza mara ya mwisho kwa kila benki. Hapana. Tutapunguza kwa masharti maalum ili punguzo hili liende moja kwa moja kunufaisha sekta binafsi kwa kutoa mikopo. Kwa hiyo Benki Kuu itatoa unafuu kwa benki za biashara kwa kupunguza kiwango cha kisheria cha amana ambacho benki na taasisi za fedha zinatakiwa kuweka Benki Kuu. Lakini nafuu hii itatolewa kwa benki ambayo itatoa mikopo kwa sekta ya kilimo na kwa shughuli ambazo zinaenda kukwamua sekta ya kilimo. Benki ikitoa milioni 500 kwenda sekta ya kilimo kufanya shughuli ambayo Benki Kuu inaridhia, Benki Kuu nayo itashusha hicho kiwango cha amana kwa kiendane na mkopo uliotolewa, na benki inayotoa huo mkopo itapaswa itoe huo mkopo kwa riba isiyozidi 10%. Benki inayotaka kutoa mkopo kwa zaidi ya 10% haitapewa huo unafuu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ina maana hizo benki zitatoa taarifa kwa Benki Kuu kuwa inapeleka mkopo kwa shughuli za kilimo na kuwa mkopo huu utaenda, hautatozwa riba kwa kuzidi 10%. Kwa hiyo wataamua wenyewe kama anataka kupata hiyo nafuu atakuja, hataki kupata hiyo nafuu ataendelea. Hatua ya pili, Benki Kuu imeamua kulegeza masharti ya usajili wa mawakala wa benki. Kabla ya leo, ili mawakala waweze kusajiliwa walipaswa kuwa na angalau miezi 18 ya uzoefu. Wakili anapoomba kufanya biashara hiyo anapaswa kuwa na miezi 18 ya uzoefu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, miezi 18 ni mingi, na hao mawakala wanaziwezesha benki kuongeza uwezo wao wa ukusanyaji wa amana, deposit mobilization. Kadiri wanavyokuwa wengi na wameenea nchi nzima, ndivyo ambavyo uwezo wa mabenki kukusanya amana unavyoongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunalegeza hayo masharti ili waombaji waweze kusajiliwa kama wana kitambulisho cha taifa ama namba ya kitambulisho cha taifa, wataweza kusajiliwa. Kwa hiyo tunaondoa lile sharti la uzoefu wa miezi 18 ili mawakala wengi zaidi waweze kusajiliwa na benki ziweze kuwatumia katika ukusanyaji wa amana. Hatua ya tatu tunayo chukua ili kuzipa nafuu benki katika kupata pesa za kukopesha. Benki Kuu sasa inaweka ukomo wa riba kwenye akaunti za makampuni ya watoa huduma za fedha kwa njia za simu ya mikononi. Kabla ya hatua hii, makampuni yanapoweka pesa za watumiaji wa simu za mikononi benki, walikuwa wanazidai benki zitoe riba ya juu. Na kwa sababu benki zilikuwa zinalipa riba ya juu sana, hiyo riba baadaye ndio inayopelekwa kwa wakopaji kwenye mabenki. Sasa hiyo tunaidhibiti. Benki Kuu inaweka ukomo wa kiwango cha riba kinachotolewa na benki za biashara kwenye akaunti za makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mikononi. Riba itakayotolewa kwenye akaunti hii haitazidi riba itolewayo na benki husika katika amana za akiba, savings deposit rate, haitazidi hiyo. Na hatua hii kama nilivyosema, inalenga kupunguza gharama za upatikanaji wa fedha kwa benki zinazotumika kukopesha, na hiyo itachangia kupunguza riba za mikopo. Hatua ya nne ambayo Benki Kuu inachukua ni kuanzishwa kwa mfuko maalum wa kukopesha mabenki na taasisi za fedha ili ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki Kuu imeanzisha mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao utatumika kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya 3% ili taasisi hizo ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki zitakazofaidika na mfuko huu maalum zitatakiwa kukopesha sekta binafsi kwa kutoza riba isiyozidi 10%. Kutoza riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Hatua hii itaongeza ukwasi kwa mabenki na kupunguza riba za mikopo kwa sekta binafsi. Kwa hiyo benki yote ambayo itapenda kutumia mfuko huu maalum itabidi ikubaliane na Benki Kuu kuwa moja, pesa zitakazotokana na mfuko huu maalum zitaenda kukopesha sekta binafsi. Mbili, riba itakayotozwa haitazidi 10%. Hatua hizi za kisera zimechukuliwa kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania sura ya 197 ya sheria za nchi na sheria ya mifumo ya malipo ya taifa sura ya 437 ya sheria za nchi. Benki Kuu itatoa mwongozo wa namna ya utekelezaji wa hatua hizi kwa benki, taasisi za fedha na makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mikononi. Pamoja na hatua hizi, Benki Kuu inaagiza mabenki na taasisi za fedha kuweka na kutekeleza mikakati ya kupunguza riba za mikopo na kuhamasisha upatikanaji wa amana. Benki Kuu inaamini kuwa hizi hatua zitakapoanza kufanya kazi zitaongeza utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi, na tunaamini sekta binafsi watatumia fursa hii kuweza kupata mikopo ambayo itachagiza ukuaji wa uchumi, hasa kwa kuelekeza uwekezaji katika sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji, kwa kuanzisha viwanda vya uchakataji wa mazao yanayotoka kwenye maeneo haya. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na nashukuru.
Usisahau kusubscribe channel yetu.